Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, utata na mjadala mikubwa imeweza kuibuka mara baada ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuweza kuzungumza ama kuwasilisha taarifa na agizo kwa Baraza la Michezo hapa nchini Tanzania BMT kuweza kubadilisha sheria ya wachezaji wa kigeni ambao wanaruhusiwa kusajiliwa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, sheria ya usajili wa wachezaji wa kigeni ambao wanacheza katika vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ilibadilishwa takriban misimu kadhaa iliyopita na kuweza kuruhusu wachezaji 10 wa kigeni ambao wataruhusiwa kusajiliwa na vilabu ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kitu ambacho kimeonekana sio sahihi kutokana na mtazamo wa Harrison Mwakyembe ambaye yeye amewaza kwamba kupitia sakata hili inabidi waweze kubadilisha sheria hiyo na kurejea wachezaji watano kama jinsi ambavyo ilikuwepo hapo awali, na hii itaweza kuwa na faida nyingi kuliko jinsi ambavyo ilivyopo sasa wachezaji 10 wa kigeni wakiruhusiwa. Akiwasilisha taarifa hiyo, Mwakyembe amelitaka baraza la BMT, yani baraza la michezo hapa nchini Tanzania, kufanya marekebisho ama amendment ya sheria hiyo kwa sababu haoni mantiki ya vilabu kuruhusiwa kusajili wachezaji 10, badala yake wamekuwa wakilidhoofisha soka la Tanzania kutokana na kuwepo kwa wachezaji wengi sana ambao wanasajiliwa kutokea nje ya Tanzania, hivyo kulidhoofisha soka letu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia akaenda mbali zaidi na kusema timu ya taifa ya Tanzania ndiyo inayopata madhara, kwani timu itakosa nyota ambao wanapatikana katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa ajili ya kuitengeneza timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa hivyo akatoa mawazo yake ama sheria sasa inatakiwa ibadilishwe kwamba wachezaji watakaoruhusiwa kusajiliwa ni wachezaji watano pekee katika vilabu ambavyo vinavyoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na sio wachezaji 10 kama jinsi ambavyo ilikuwa imeruhusiwa hapo awali. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, kumekuwa na mijadala mingi sana kwenye vyombo vya habari, magazeti mbalimbali yakiripoti taarifa hii kuhusiana na suala la Mwakyembe kuweza kulizungumzia amendment hii ama mabadiliko haya ya sheria, na imeonekana wengine wakisapoti swala ambalo amelizungumza Mwakyembe, na kwa sababu wengine wameona haina haja ya kuwa na wachezaji 10, bora wazawa waendelee kupewa nafasi ya kucheza kwa wingi katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini ukitizama kwenye vikosi vya Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC ndio vilabu ambavyo vina uwezo wa kusajili idadi hiyo ya wachezaji, japo sasa hakuna klabu ambayo Tanzania ina wachezaji 10, otherwise wamekuwa na idadi ambayo imepungua zaidi. Simba Sports Club wakiwa na wachezaji 9, lakini pia Yanga wakiwa na wachezaji 9, wakati Azam FC wao wakiwa na wachezaji 7 pekee ambao wanatoka nje ya Tanzania. Sasa tukitizama kwenye vikosi hivi vya vilabu viwili ambavyo ni magiant hapa Tanzania, yani Simba na Yanga, aina ya wachezaji ambao wanahusika katika wachezaji hao ambao ni wa kigeni wanaonekana kuwa na mchango wa namna moja ama nyingine, lakini japo wengine wakionekana kuwa na michango ya kawaida sawa na wazao. Ukitizama katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ukianzia eneo la ulinzi, yani goalkeeping, Farouk Shikalo anatokea nchini Kenya. Ukija eneo la ulinzi pia Lamine Moro anayetokea pale nchini Ghana. Ukija eneo la kiungo Patrick Sibomana kutokea pale nchini Rwanda, Papy Kabamba Tshishimbi kutokea pale nchini Congo, Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima kutokea pale nchini Rwanda. Lakini the same kwa nyota wengine ambao wanapatikana katika kikosi cha Yanga kina Bernard Morrison BNW3 kutokea pale nchini Ghana. Lakini sambamba na hao pia kuna nyota wengine kwenye eneo la ushambuliaji, David Molinga Falcao kutokea nchini Congo, kuna Ikpe na Mieng kutokea pale nchini Ivory Coast. Lakini pia story inamalizika kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Eric Kabamba na hajaonekana mara nyingi sana kwenye kikosi cha Yanga kutokana na kutopata nafasi, lakini ni mchezaji wa Yanga ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo hicho ndo kikosi cha Yanga cha wachezaji 9 wa kigeni ambao wamesajiliwa katika msimu huu wa mashindano Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo unaweza kuona pengine sheria Kubadilishwa na wakaweza kurudisha wachezaji watano, ina maana kwenye wachezaji hao ambao nimekutajia, wachezaji wanne wanatakiwa waweze kuondolewa kwenye kikosi na waweze kupisha nafasi hizo ambazo zitasajili wachezaji wazawa. Lakini pia katika hoja ambazo zimekuwa raised ni kwamba kwenye wachezaji hao 10 ambao wanasajiliwa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na vilabu, ina maana kuna nafasi ya wachezaji wengine 20 ambao ni wazawa na wanaruhusiwa kusajiliwa kwa sababu timu inaruhusiwa kusajili wachezaji 30. Kwa hiyo baada ya hapo wachezaji 10 wakisajiliwa kutoka nje, ina maana kuna wachezaji wengine 20 watasajiliwa kutokea hapa ndani. Kwa hivyo ni nafasi tena wachezaji wa ndani inazidi kuwa kubwa ukilinganisha na wachezaji wa nje. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania inaweza ikajengwa vizuri na wachezaji hawa 20 ambao wanapatikana kwenye vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo changamoto aliyoizungumza Mwakyembe ya utengenezwaji wa timu ya taifa haitengenezwi tu kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, japo nafasi ya kwao bado ipo, na ukitizama kwenye vikosi hivi ambavyo nimekutajia, wazawa pia wanapata nafasi na kuna timu nyingine ambazo hazina wachezaji wa kigeni kabisa na wanaendelea kutoa michango yao kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Timu kwa mfano Coastal Union ya Tanga, wao hawana wachezaji wa kigeni na tumeona timu ya taifa ya Tanzania ikipata mabeki wazuri kabisa, Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea pale Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo sio hoja sana kwamba timu ya taifa haipati krimu nzuri kutokea kwenye vilabu hivi kwa kuruhusiwa kusajili wachezaji 10. Otherwise watizame mfumo ambao unaweza kuaccommodate wachezaji wa kigeni, lakini pia mfumo ambao unaweza kuaccommodate wachezaji wa Kitanzania ambao watapata nafasi na fursa ya kuvitumikia vilabu hivyo kwa asilimia ambazo zinaridhisha, na baadaye tunaweza kuona timu ya taifa ikiwa bora kabisa na kushiriki michuano ya kimataifa kwa vizuri. Sasa tukikitizama kikosi cha Simba Sports Club ambao na wao pia wana wachezaji 9 wa kigeni, ukianzia na beki Sergi Pasco Wawa, alafu ukija eneo la kiungo kuna kina Gerson Fraga Vieira, lakini pia beki kuna Tyron Santos kutokea pale nchini Brazil, sambamba na kina Clatous Chota Chama, kina wachezaji wengine Deo Kanda kutokea pale nchini Kongo, lakini the same pia eneo anaocheza Deo Kanda kuna kina Francis Kahata Nyambura. Pia ukiachana na Francis Kahata kuna kiungo mwingine kutokea pale nchini Msumbiji, Luis Jose Miquissone ambaye naye anacheza Simba Sports Club, lakini kuna washambuliaji Meddie Kagere naye pia ni mchezaji kutokea nje ya Tanzania. Kwa hiyo nao wanakamilisha idadi ya wachezaji 9 wa kigeni sambamba na Sharaf Eldin Shiboub ambaye naye ni kiungo kutokea pale nchini Sudan. Kwa hiyo Simba nao wana idadi ya wachezaji 9 wa kigeni, na sijui endapo sheria itapitishwa, sijui ni nyota gani ambao wataweza kuoneshwa mkono wa kwaheri, kwa sababu ukiachana na hawa wa Brazil ambao wameweza kukosa nafasi ya moja kwa moja ya kucheza, lakini nyota wengine ambao wamesalia ndani ya Simba kama kina Clatous Chama, kina Meddie Kagere MK14, kina Luis Jose Miquissone, kina Francis Kahata Nyambura, na nyota wengine ambao wanaonekana na umuhimu wa moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba. Sasa sijui uongozi utatoa wapi na uongeze wapi, kwa sababu pia tetesi ambazo zipo, kuna baadhi ya nyota ambao wa kimataifa wanaviziwa ama wapo kwenye mchakato wa kusajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili ili kuboresha katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Sambamba na upande wa Yanga pia nao GSM wanajipanga kuweza kuongeza ama kuboresha kikosi chao kwa ajili ya mashindano ya msimu unaokuja. Kwa hiyo sijui sheria hii kama BMT wataibadilisha, otherwise labda waje na hoja nyingine, lakini kama ni agizo la Mwakyembe likianza kufuatwa, ina maana BMT watalifanyia sheria hii amendment kubwa, na tunaweza kushuhudia dirisha likifunguliwa, wachezaji ambao watakaoruhusiwa ni watano pekee, kitu ambacho kitaonekana kuwa changamoto kwa vilabu hivi viwili ambavyo vimekuwa na wachezaji 9 wa kigeni kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo imeweza kuzuka katika kipindi hichi ambacho ligi imeweza kusimama kupisha maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona, na pia sheria ndo kama hizi zinatakiwa kufanyiwa amendment ili kuona jinsi gani ambavyo inaweza kusaidia katika soka la Tanzania. Hebu nipe mawazo yako, na mimi ningependa pengine kusikia lolote kutoka kwako. Hebu tizama kikosi cha Yanga, lakini pia tizama kikosi cha Simba. Endapo sheria hii itapitishwa katika dirisha kubwa la usajili, ni wachezaji gani kwa upande wa Yanga ungehisi ni sahihi wao kuweza kupewa mkono wa kwaheri kwa ajili ya kupisha sheria hii? Lakini pia niambie wachezaji gani katika kikosi cha Simba ni sahihi wao kupewa mkono wa kwaheri ili kupisha sheria hii ambayo itafanyiwa mabadiliko. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.